Dada yangu jamani. Wewe unashindwa kunielewa jamani. Nazunguka kila nikikuita unakaa kimya. Tatizo ni nini? Alafu mimi ninachokipenda katika mwili wako yuko kidoti iko. Kidoti kizuri sana dada yangu. Unajua wakati ule uko pale kisimani ulikuwa unacheka na wenzako, unacheka cheka pale. Nikasema mbona sura yake sijielewi ipo katika mfumo gani? Lakini sasa hivi uko serious hapo. Kiukweli dada yangu wewe ni mzuri. Sina budi kusema I love you. Nakupenda. Nakupenda kweli kweli yani. Jamani. Oh. Who here? No. He. Lakini mimi najua mapenzi ya Kihindi tu kumwagiana maji. Na mapenzi yanakuwa yanaanza magumu kama hivi India, lakini mwisho wa siku mwenyewe unalainika wewe. Umenimwagia? Asante Mungu.
Mwanangu, mwanangu jamani, mara baba za siku baba yangu za kupotea mwanangu.
Nzuri mama. Na nzuri mama.
Ah, mwanangu nimefurahi sana. Karibu baba.
Asante.
Karibu sana baba, lete nikupokee begi mwanangu. Ai ai ai. Mwanangu siku nyingi mwanangu jamani. Karibu baba.
Asante mama.
Karibu mwanangu.
Mama mazingira yamebadilika.
Umeona eh?
Mama, mimi hili jambo haliniingia akilini kabisa. Ikiwa mimi ndo mwanao wa kwanza na Sundi ndo mwanao wa mwisho. Mama, umetuzaa sisi tupo wawili tu. Halafu taarifa za mdogo wangu amepotea ndani ya miezi 5 iliyopita. Mimi unanipa taarifa juzi. Mamangu, tambua kwamba sawa wewe mwanao umemzaa, lakini hata mimi yule pale na uchungu naye ni roho yangu. Mdogo wangu ndo Sundi tu mama.
Ni kweli baba. Nimekukosea, lakini babangu mimi nimeona wewe uko mbali mtoto wangu. Baada uko mbali nitakuchanganya. Kwa hiyo nikasema ngoja, si niko na wana kijiji wenzangu, tunahangaika na familia yote iko. Kwa hiyo tumtafute mpaka itakaposhindikana. Kweli ni miezi 5 si hajaonekana wapi wala wapi, lakini wenzangu wako pamoja na mimi tunashirikiana. Kwa hiyo sasa hivi nimekwama, si nimekupigia babangu, njoo.
Mama, kuwa mbali mimi sio sababu. Hiyo haikuwa sababu kabisa ya kushindwa wewe kunipa taarifa za mapema. Kwa sababu mimi sawa ni mwanao nipo mbali, lakini taarifa za mapema mimi na wewe nawasiliana siku zote. Unaniambia tu nikihitaji kuongea na mdogo wangu unaniambia mara kaenda sokoni. Mara mama unaniambia kaenda sijui kwenye harusi. Umeona? Kwa muda wote huo umekuwa ukinizungusha ndani ya miezi 5 sijaongea na mdogo wangu. Lakini kumbe mdogo wangu kapotea. Mama yangu uone kama vile, yani uone mama yangu kama hata wanakijiji wanahisi kama mimi ni mtu aina tofauti kabisa. Kama kwa muda wote huo upo na wanakijiji unashirikiana nao, alafu hawanioni mimi ambayo ni kaka yake. Wewe unahisi wanahisi kitu gani?
Nisikilize babangu, nikwambie kitu. Yaani cha kushangaza, hakujaonekana maiti hapa, hakujaonekana mtu alonyongwa wala mtu alofanywa chochote. Umenisikia? Kwa hiyo mwanangu yule ni mtoto wangu, wewe wa kwanza, yule wa pili. Mimi namuonea uchungu, miezi 9 nimemweka tumboni, nimemzaa mimi. Leo nije ufanye utofauti wa nini? Najua asiri kama mwanangu yuko wapi mimi. Hamna babangu.
Mama, mimi nitamtafuta mdogo wangu alipo. Kama kwa muda wote huo mama umeshindwa, mmeshindwa kumpata na mliona hakuna haja wala hakuna sababu ya kunipa mimi taarifa, basi mama, mimi nimerudi na nitahakikisha nitamtafuta mdogo wangu alipo. Sawa, wewe nifiche, lakini mimi nitajitahidi. Mimi nitamtafuta Sundi. Hamjambo wadogo zangu.
Shikamoo.
Marahaba. Nani? Kipele.
Mzima?
Mzima si nyinyi.
Mimi mzima. Wadogo zangu samahani. Mimi natambua nyinyi ni rafiki zake sana mdogo wangu Sundi. Na pia Sundi mmesoma naye baadhi hapa. Sasa hivi ni mabinti wakubwa, natambua kwamba mmekuwa mkishirikiana kwa mambo tofauti, mambo mbalimbali hapa kijijini. Lakini mimi kuna jambo linaloniumiza sana. Sundi tangia nimekuja hapa kijijini mpaka dakika hii sijampata. Samahani wadogo zangu, naombeni mniambie kama kuna siri yoyote ambayo mnaifahamu juu ya upotevu wa Sundi. Tafadhali naombeni mniambie, mimi ni kaka yake Sundi, mnatambua. Na natambua nyinyi ni wanawake, mnaweza mkawa mna siri zenu ambazo mnafichiana. Naombeni nisaidieni. Kwa hili sio swala dogo kupotea kwa binadamu. Naombeni mniambie kama kuna lolote mnaolijua.
Ni kweli kaka Lemi, sisi wote tunaumia juu ya upoteaji wa rafiki yetu Sundi. Yaani sina ninachofahamu kuhusu yeye.
Eti Mwajuma, kuna lolote labda unajua?
Hapana kaka. Sisi wenyewe tunaumia kuhusu Sundi. Hatufahamu chochote.
Kipele, kuna lolote ambalo unalifahamu?
Hapana, mimi naungana na wenzangu, sifahamu chochote.
Okay. Basi poa wadogo zangu. Lakini msio na wasiwasi. Sundi atapatikana. Mimi kwa jitihada zangu pamoja na nyinyi, tukishirikiana sisi sote, Sundi atapatikana tu.
Sawa.
Eti. Basi okay sawa, mimi ngoja nielekee mbele.
Sawa.
Mbele. Zep. Zep. Zep wewe.
Basi.
Niambie.
Mwanangu, mbona vipi bwana za town bwana?
Mjini fresh.
Mwanangu da. Akoni hadi wivu. Umeng'aa.
Hamna kawaida. Kawaida ndugu yangu.
Ama ngoja kwanza tumalize uone wewe akachukua benchi.
Tuachane na hayo. Sefu, vipi, una taarifa yoyote kuhusu upotevu wa mdogo wangu Sundi?
Taarifa za upotevu wa mdogo wako Sundi ninazo, ila sina uhakika nazo. Kwa sababu gani? Nimezifuatilia zile taarifa lakini kama kuna sitofahamu hapa katikati yani. Kwa hiyo kama sizieleweelewi. Kwa sababu kwa mara ya mwisho nilikutana naye sokoni na alikuwa na afya nzuri kabisa, afya njema. Sasa kwa ghafla ghafla tu hivi nimesikia kapotea. Sasa ndio maana nashangaa upotevu wake mkoaje, yani wa ghafla ghafla hivi yani.
Poa mwana. Baadaye.
Hamna shida bwana.
Mama, naona kimya kimetawala sana. Na mimi nina siku ya tatu tangia nimefika hapa nyumbani. Lakini sijasikia taarifa zozote za kumzungumzia juu ya upotevu wa mdogo wangu Sundi. Mama, nini juu ya ukimya wako?
Nisikilize. Mimi hapa kama kulia nishalia sana, kama kuimba nimeimba sana, nimepiga kelele sana. Mpaka dakika hii sielewi kama mtoto wangu Sundi amefariki au amenyongwa, amefanya nini. Kwa hiyo masuala haya sasa hivi siyataki. Hivyo yani.
Mama, nilishakwambia hili swala mimi aliniingia akilini kabisa. Na Kuna ukweli uliojificha. Na ninadiriki kusema mama yangu unahusika juu ya upotevu wa mdogo wangu Sundi.
Nini?
Namtaka mdogo wangu Sundi.
Au amekufa? Na kama amekufa, mwili wake upo wapi? Na si vinginevyo.
Nisikize. Sina taarifa yoyote ya kuhusiana na Sundi. Sijui amekufa, sijui amenyongwa, sielewi lolote. Hata wana kijiji kizima hichi kiko baridi sababu ya mambo ya Sundi.
Hivi unafahamu kuwa mimi na wewe ndio chanzo cha upotevu wa Sundi?
Nini? Yaani mimi na wewe?
Kwani hujui?
Mwanangu baba. Wewe baba.
Ni nani yako yule?
Mwanangu kakake na Sundi.
Mwanao? Blaza, unahitaji nini kutoka kwangu?
Fahamu nini juu ya upotevu wa mdogo wangu Sundi?
Mimi sifahamu chochote. Hakuna ninachokijua mimi.
Masikio yangu mawili kusikia wewe na mama yangu kwa nyinyi ndio sababu. Ndogo na kutahadharisha. Mimi ni mtu mbaya sana. Sio lazima uniambie leo. Wako nitapojua. Lakini tarajia muda wowote nikukwambia. Unaweza kwenda. Unasemaje?
Najua unaumia sana, lakini elewa mimi sihusiki swala lolote linahusiana na mwanangu Sundi. Jua mimi naumia kama unavyoumia wewe. Na uelewe kama Sundi ni damu yetu mimi na wewe.
Hivi bado unaendelea kuniongopea tu mama? Hivi mama yetu wewe umepatwa na tatizo gani?
Remi,
Sitaki mama. Unanikosea sana. Tambua unamkosea hata Sundi pia. Na laiti ungekuwa sio mama yangu, nyama yako ningeitafuna bila hata kuichoma. Na endapo nikija kujua mama yangu unahusika kwa namna moja ama nyingine, mimi Remi sitakusamehe.
Nataka kujua. Kumbuka, sipendi uongo.
Hakika nitasema kweli.
Na kusikiliza.
Naitwa Kihio Mndasha. Kiufupi Sundi namfahamu sana. Na tangu nifahamiane na Sundi ni takribani mwaka mmoja sasa. Nakumbuka mara ya kwanza tulikutana mnadani, tukajenga mazoea na hatimaye tukawa wapenzi. Tulipendana sana. Sikuwa na nia mbaya na Sundi. Nia yangu ilikuwa thabiti kwake. Sundi mpenzi wangu, kwa namna moja ama nyingine, wito wako huu wa ghafla umeweza kunishtusha kidogo. Kwa hiyo sijajua kama kuna tatizo au la.
Kihio mpenzi wangu, hamna tatizo kubwa kihivyo, isipokuwa nataka kujua mustakabali wa mapenzi yetu.
Naam. Unamaanisha nini?
Nahitaji kujua mi mwanamke wa vipi kwako. Ni mwanamke tu ambaye unanitumia, ni mwanamke tu ambaye ukinihitaji, yani ninakuja kwako na maliza haja zako. Yani nashindwa kuelewa kwa hapo.
Kwanza kabisa pole kwa kuwa mpaka sasa haujajua kuwa upo na mwanaume wa aina gani. Labda niseme tu kwamba kwanza nakupenda, pili nina malengo na wewe, na nimekaa nikaona kwamba ni zawadi gani stahiki kwako ni kukuoa.
Kweli?
Kweli
Asante. Pia nimefurahi kusikia hivyo.
najivunia kuwa na wewe, na hata kama huwa tukikosana basi huwa ni vikosa vidogo vidogo tu, na tukiwa faraga tunavimaliza.
Nakupenda sana.
Kila kitu kilienda sawa mimi na Sundi. Na siku moja nilimuuliza Sundi juu ya familia yake, na akanieleza kuwa baba alifariki, yuko yeye na mama, na wao wamezaliwa wawili. Mmoja ni kaka yake anaishi mjini, nafikiri ni wewe, na wa pili na wa mwisho ni yeye. Siku moja nilikaa na Sundi, yamkini ni kitambo sasa tangu mimi na wewe tu katika mahusiano ya kimapenzi. Na kizuri ninachoshukuru, wewe nyumbani unapajua na uko huru kuja wakati wowote ule, ila kikwazo tu kiko kwangu, kwenu sipafahamu, na ukiangalia nadhani tunaacha vijiji kama vinne hivi hadi kukifikia kijiji kwenu. Kikweli ni mbali sana, ila mimi ninachohitaji kwa sasa niweze kupajua kwenu, kwa sababu kwa sasa hivi nipo katika mchakato wa mimi kuja kuleta barua.
Barua? Ila kama nilivyokuambia kwamba mamangu mimi ni mfanya biashara, anachukua ndizi kijijini kwetu za jumla na anapeleka mjini. Na hata sasa hivi ninavyoongea na wewe, mama yupo mjini. Ila atakaporudi nitamwambia mama nimepata mchumba. Kwa anavyonipenda mamangu atafurahi sana. Ila wewe sasa jiandae kuja kupokelewa na mkweo ambaye ni mamangu mimi.
Hata mimi nitafurahi nikiweza kumuona mkwe wangu. Lakini hata hivyo mkono mtupu wa ulambwi. Nitambebea kijizawadi, nimwambie asante mama mzaa chema.
Sema mimi nimefanya na mamangu wewe.
Ndio maana.
Ila kikubwa tu tuombe dua. Tuseme wote kwa pamoja, amina.
Amina. Siku zilijongea na kitu kibaya kikatokea. Nilikuwa matembezini kijijini kwa kina Sundi, ndipo nikakutana na mama mmoja.
Marahaba, ujambo?
Shikamoo kwa mara ya pili.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Kwa jina naitwa Kihio. Nimeona ni vema niweze kukusaidia huo mzigo, kwa maana kwa desturi ama mila na taratibu za Kitanzania haswa pia za Kiafrika, si vema kumpita mtu mzima akiwa na mzigo wakati kijana kama mimi nipo.
Wewe huyo?
Ndio.
Utaweza kumsaidia mimi mzigo?
Kama hutojali, lakini
Haya. Na pia?
ni vema nikaubeba pia. Tunaweza kwenda. Asante sana. Ni pazuri.
Asante.
Haya.
Haya, karibu.
Haya, kila la heri.
Asante sana. Haya, asante.
Haya mama.
Hebu kidogo. Tamani. Naomba namba yako ya simu.
Hii hapa.
Ndio hii mwisho 02.
Jina Kihio.
Kihio. Asante.
Haya.
Ona. Bye.
Zilipita siku mbili bila kupigiwa simu na ule mama. Siku moja akanipigia, akaniambia kwamba ananihitaji sana, kuna jambo nataka niambie. Nikaenda kuonana naye. Odi. Odi wenyewe.
Nani?
Kihio.
Ah, Kihio. Pita, pita ndani.
Ndani mama.
Ingia.
Haya.
Nini? Sikia. Mimi nakutaka wewe kimapenzi. Sikia. Watu wengi sana. Kwa hiyo mimi nitapiga kelele.
Kunibaka. Utakufa hapa hapa mlangoni kwangu. Sababu kisingizio changu unataka kunibaka. Kubaliana na ninayotaka mimi. Twende. Umenisikia?
Dhahiri shairi umeona ni vema kwamba jali hisia zako pasina kujali matakwa mwenza wako, si ndivyo? Kiukweli umenifedhehesha sana, umenifanya moyo wangu uwe na sonono. Halafu nikitazama rika lako ni sawa na umri wa mama yangu mzazi, na ni sawa na sisimizi kumbeba tembo. Kwangu mimi ni sawa na umenibaka.
Naomba unisikize kwanza, usije kubaka. Alafu sasa hata dini inakubali kijana akishakuwa ameshabalee anamuoa mtu mzima yoyote, age yoyote. Kwa hiyo ni ruhusa kumuoa, dini imekubali. Kwa hiyo hujabakwa na mtoto kwa mama yake, kwa mama mwenzie ni mtu mzima. Hebu sikia wewe, kaa nikulee, mimi mfanya biashara mkubwa hapa wa ndizi. Kwa hiyo tulia nikulee ule matunda yako. Umenisikia? Achana na hayo wewe.
Mimi nakuonea haya.
Nini? Hebu niangalie. Niangalie.
Usiongee.
Niangalie.
Ukweli yule mama alinikosea sana. Niliumia sana na nikajisikia vibaya. Siku hiyo sitokuja kuisahau maishani mwangu. Tukio kubwa lilitokea na kupasua moyo wangu vipande vipande.
Mama. Mwanangu Sundi. Sundi mwanangu. Mwanangu Sundi jamani. Mwanangu. Mwanangu Sundi. Mwanangu Sundi. Sundi jamani.
Baada ya muda sio mrefu, Sundi alizinduka na akaniambia jambo ambalo liliumiza sana moyo wangu. Kiukweli nampenda sana Sundi na sikuwaza wala kupanga kumtenda.
Mama, nilikwambia na mchumba. Mchumba mwenyewe ni huyo hapo Kihio. Kihio. Nilikwambia naishi na mama yangu. Huyo ndo mama yangu aliyeniweka tumboni miezi 9. Na mimi ni mtoto wake wa pili. Mtoto wake wa kwanza ni kaka yangu. Mama, nimeumia sana kwa hili. Kwa hiyo sitaweza kuishi na wewe hapa tena, wala kuishi na Kihio. Mama, kwa hili baki na maisha yenu.
Sundi.
Mama, Kihio, kaa kimya. Naomba mniache na maisha yangu.
Tangu hapo sikumtia tena machoni Sundi. Mara nyingi nimekuwa nikimtafuta pasipo mafanikio.
Mpaka nahisi nimepoteza furaha katika maisha yangu. Na nilikuwa nikienda hadi kwa mama yake kumuulizia kwamba ana taarifa zozote kuhusiana na Sundi, lakini nimeambulia patupu. Sina zaidi ya hayo. Hivyo ndivyo ninavyomjua Sundi, na hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Kwa hiyo ndogo, kwa mujibu huo unataka kuniambia umetembea na mamangu mzazi pamoja na mdogo wangu Sundi, si ndio?
Sikatai, ila haikuwa dhamira yangu, na kutokana na kitu ambacho mimi nimekifanya nastahili adhabu yoyote. Karibu.
Mwanangu, naomba unisamehe. Na hata mwanangu Sundi huko alipo naomba anisamehe. Nimeteleza mimi.
Mama, utalia sana, lakini tambua kulia kwako hakutosaidia kumrudisha Sundi hapa nyumbani. Kwa upande wangu mimi siwezi nikakupangia mama mwanaume wa kuwa naye. Siwezi kuingilia mahusiano yako wewe baina ya mwanaume unaomhitaji. Uwe na mwanaume mrefu, uwe na mwanaume mfupi, walika gani, vyovyote. Lakini kinachoniumiza sana mimi ni wewe mamangu mzazi na mdogo wangu Sundi kutembea na mwanaume mmoja. Hili mama linaniumiza sana.
Naomba unisamehe mwanangu, naomba unisamehe. Nimeteleza.
Sawa, lakini wewe lia. Ukishanyamaza kulia mama, basi tafakari jinsi gani tunampata Sundi akiwa hai ama amekufa. Sawa, baadaye.
Sundi,
Shedi,
ni wewe kweli ama?
ndio ni mimi. Shedi, usinihofu. Nakuomba usimwambie yoyote kuwa umeniona. Tafadhali, baki kwa siri yako. Sawa Shedi?
Nakuahidi sitamwambia mtu yoyote, niamini. Nakuahidi.
Unaweza kwenda.
Nimemuona
Umemuona nani?
kwa macho yangu.
Nani umemuona?
Kwa macho yangu nimemuona.
Acha kunizingua dogo. Umemuona nani?
Na hakika ndio nimemuona.
Sasa umemuona nani?
Nimemuona Sundi. Sio masiara blaza. Kwa macho yangu nimemuona. Ndio nimemuona.
Sundi mdogo wangu umemuona?
Na hakika ndio nimemuona.
Sundi mdogo wangu umemuona?
Na hakika ndio nimemuona.
Umemuona wapi?
Nimemuona pale kati. Ndio. Twende.
Ndo pale.
Ndio. Ndo pale.
Hakika.
Hakika. Pale.
Unaweza kwenda. Kutana baadaye.
Sawa brother.
Pole sana mdogo wangu kwa haya yote yaliyokukuta. Kiukweli inaumiza sana. Lakini hapa unaishi kwa misingi ipi?
Kaka, baada ya kumfumania mama na mpenzi wangu Kihio, niliumia sana. Niliondoka nyumbani bila kujua mustakabali wa maisha yangu, na huku nisijue wapi naelekea. Nilitembea bila mwelekeo, huku nikilia kwa uchungu. Kwa bahati mbaya nilishiwa nguvu na hatimaye nilianguka na kupoteza fahamu hadi kuangukia.
Tulipopata kazi tuliwasahau wazazi,
Naona uchungu, sini unapata matatizo ulipopata kazi ho. Kwa kweli. Nyimbo za zamani hizo. Ni kurupu kurupu tu huko nyumbani kwangu. We binti. Bibi. We binti. Sasa vipi tena? Maana mabinti wa sasa hivi na jeuri. Wanatofautiana sana na mabinti wale wa nyuma. Wa mwaka 68, 70, 70, 75. Au ukimuita we binti, abe. Habari ndio hiyo. Lakini hao sasa hivi utaita wewe mpaka kichwa kinauma. We bibi wewe sinaongea na wewe. Wewe. Au shida hii. Sasa mbona anapumua pumua vizuri? Binti kakutwa na nini? Shida. Shida. Hebu niambie binti. Maana nimeshtuka sana kukuta umelala pale barazani kwangu. Nikakuita binti binti kimya, binti binti kimya. Ulizidiwa, ulikuwa uko hoi binti tabani. Kwa moyo wangu wa huruma na mimi Muislamu, nikaona bora nikupepe taratibu, nikupeleke kwenye hewa kule uani. Nikakupepea pepea mtoto wako maskini Mungu. Baadaye ukaja ukazinduka, lakini ulizirai. Ila kila nikishika hapa nakuona unapumua tu kwa laza. Pole sana binti.
Asante.
Haya, niambie ilikuwa kuwaje? Kwanza kabla bado hayo yaliyokutokea, nataka nijue wewe unaitwa nani, afu ni mtoto wa nani wewe hapa?
Baba, mimi naitwa Sundi.
Sundi. Sundi bini nani?
Naitwa Sundi binti Magandi.
Hau unatokea eneo gani katika eneo hili?
Baba, mimi sitokei kabisa kwenye hichi kijiji. Natokea kijiji cha tatu kutoka hapa tulipo.
Cha tatu, maana kuna Kimanzichana, kuna Mkulanga, kuna Mwanambaya, kuna Mkamba Kizalala. Unaona bwana, kuna Jaribu. Haya, wewe kati ya vijiji hivyo umetokea wapi? Jaribu, Kizapala, Mkamba.
Baba, mimi natokea Mkamba Kizapala.
Mkamba Kizapala. Ndio mtoto wa Magandi we. Magandi huyu. Maana mimi ni maarufu na fahamu wengi wengi. Kuna Magandi mmoja yuko Mfuru Kikwete, Marumbo Mzenga Mzenga station huko. Kuna Magandi naye. Babako Mzalamu kabila gani? Mdengeleko, Matumbi, Mwela.
Wa Mwela hao.
Wa Mwela. Aha. Pole sana mwanangu. Maana hali niliyokukuta naye ilikuwa matatani. Ulikuwa uondoke sasa hivi ushamuona Israeli maskini ya Mungu. Haya, nipe kisa na mkasa mwanangu, tatizo lilikuwa nini?
Baba, mimi naomba chini ya miguu yako. Naomba baba nikae hapa kwa siku mbili au siku tatu.
Pole mwanangu, pole sana. Basi sawa, haina tatizo. Huruma imenijia. Mimi mtoto wa Kiislamu, huruma imenijia. Pole sana mama. Karibu sana, jikute kama uko nyumbani, sawa eh?
Niliishi na Anko Kingwendu bila tatizo lolote. Alinijali, alinifariji kila aliponiona sina furaha.
Sundi. Wewe binti Magandi. Haina wapi? Hai. Mwenye mgeni maskini ya Mungu. Sundi kaenda wapi? Mimi humu ndani napiga kelele Sundi, Sundi, Sundi wewe binti Magandi. Ngoja ngoja mzee. Haya. Habari za saizi?
Salama.
Umeshindaje?
Mzima kabisa afya.
Pole na upweke.
Nishazoea baba sasa hivi.
Na ni kweli umeshazoea. Haya Sundi. Nakuona umeenda kuteka maji. Hebu niambie kwanza Sundi. Wewe kwanza hapa ni mgeni kweli? Nashangaa hicho kisima nani kakuonyesha kisima? Ama ulipajua juaje kisimani? Ulipajua juaje?
Baba, unajua ndani hamna maji, alafu vyombo vile pale sijaosha. Kwa hiyo nikaona nichukue ndoo moja nifuate maisha pale, akanielekeza nikaenda kisimani.
Ila Sundi. Nimeshapoa. Hofu na mashaka tu juu yako. Haya, Sundi, mzigo wako. Funua tu, funua jionee mwenyewe. Zawadi zako.
Madira
Ndo maana yake.
ya kwangu.
Yaani yote hayo ya kwako, hizo nguo unazoziona huko ndani zote ni za kwako wewe. Na mimi nimefanya hivyo Sundi kwa sababu gani? Nimekuona wewe tangu umekuja, dela ndo hilo hilo. Ukienda chooni, dela ndo hilo hilo. Si ukiosha vyombo, dela ndo hilo hilo. Nikaona Sundi anapenda madela. Haiwezekani wewe dela hilo hilo tu ukakuvaa basi ukakuvaa, haiwezekani. Nikaona upendeze na wewe hata ukitembea kwenda kuchota maji kwa wenzako wakuone kweli unapendeza. Mpaka wakuulize vipi una mume.
Asante sana.
Na wewe pia.
Asante.
Sasa Sundi, umeshapika?
Hapana baba.
Na ni kweli bado na vyombo mwenyewe hujaosha. Ila kwa kweli. Sasa upike na kuomba, lakini upike vizuri na mimi najua kupika wewe. Hey, kisambu. Mimi napenda sana mboga za nazi nazi, maana mimi mtaalamu. Kisambu kile ugeza vimementela kidogo, mpementela. Mpementela sikunde zile mbichi. Unachanganya na kisambu. Mbebae. Bibi waga. Umeona? Kwa hiyo ufanye hivyo. Napenda sana vitu vya nazi.
Sawa.
Haya basi ufanye hivyo alafu na kwa kupika wewe nawe. Haya basi. Upika.
Sawa.
Sundi, hebu kanige maji kidogo nikapige mswaki. Unalia? Mama yangu. Tatizo nini tena? Mimi nataka vimaji kidogo nikapige mswaki. Mwenzako tena wewe mafua haya. Vipi Sundi?
Hujui tu jinsi gani ninavyojisikia kwenye moyo wangu. Moyo wangu baba una maumivu makali sana.
Pole sana, pole. Pole mwanangu, eh? Nini shida? Mwanangu, hebu niambie, nini shida? Eh?
Inafika wakati baba mpaka natamani kujiua.
Sasa uko kwenye kujiua huko sasa mwanangu, huko usiende. Hayo mawazo toa kabisa, usije ukanipa shida mimi. Kama ndio hivyo nitafanya mpango urudi ulikotoka. Usiniletee matatizo kwenye kijiji hiki. Ujiue tena? Ah, mama. Achana na mawazo hayo. Sawa? Acha mambo hayo mamangu. Wewe niambie tu, mimi ndo baba yako. Lako langu na langu lako. Kama una shida yoyote mwanangu niambie. Baba, kuna 1 2 3 kinachonisumbua. Sawa? Usije kupata pressure ungali mdogo mwanangu. Haya niambie mama. Usinifiche. Huenda nikakupa ushauri fasaha. Eh?
Ikifika wakati nitakwambia tu baba.
Mpaka ufike wakati. Huku unazidi kuumia tu na stress. Kumbuka mwanangu. Hizo ni changamoto za kibinadamu. Hizo ndo shida za kibinadamu jinsi zilivyo, sawa? Lakini ili nikuulize swali. We tangu umepata mema, tangu umepata furaha zako, ni mara ngapi ulimshukuru Mwenyezi Mungu? Au lini wewe ukamshukuru Mungu? Nikupe siri ya maisha mwanangu. Hakuna mwanadamu atakayeishi baadaye. Wote tunaishi sasa. Na ndio sasa hivi tunapoishi. Usiogope mama, ndio maisha.
Pole bwana. Yataisha. Ila kwako nina story. Yaani true story. Konki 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 story hiyo. Haya. Mwaka 1950 ile bahari unaoiona pale Posta haikuwaga pale. Ile bahari ilikuwaga Mbagala kwa Mama Kibonge. Bahari. Sasa ilipotokea tsunami mwanangu. Tsunami, tsunami jamani, tsunami, tsunami, tsunami. Bahari ikaona isiwe shida. Imeingia Posta. Ndo maana yake. Na utacheka sana mwaka huu. Mwangu nakupa tu. Miaka hiyo wewe bado hujazaliwa. Haya, kingine basi. Yale magorofa zamani yalikuwa Chalinze kwa Mwarabu. Yalitapakaa Chalinze kwa Mwarabu mpaka Chalinze mzee kule. Maana kuna Chalinze kijana na Chalinze mzee. Yale magorofa yalikuwa kule. Magorofa yale tena yalikuwa ya udongo. Na utacheka sana mpaka leo utapumua. Ila kwa kweli. Yaani I'm telling you very serious, true.
We.
No. Lakini baada ya kuona sasa upepo upepo mwingi mwingi kule kiki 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 akaona shida na mgaza. Yakaja Posta. Sasa kutokana na ile tsunami ya Posta, upepo inapigwa maji, maji yanaenda kwenye magorofa mpaka udongo sasa ukaja kukomaa, yakageuka kuwa matofali. Na yakazidi kurefuka, magorofa yakawa marefu.
We.
Ala. Lazima nikupe furaha. Haya, siku moja naye akatokea Simba na mwenzake nani, Sungura. Simba alimuomba Sungura urafiki. Sungura, Sungura, tunani kidogo tupige urafiki mimi na wewe ni rafiki yangu. Sungura akasema usiniletee ujinga wewe. Sungura akakasirika, akamuukia Simba, akaja akamkaba kwenye koo mwanangu, kang'ang'ania. Kang'ang'ania, kang'ang'ania kwenye koo, kang'ang'ania, kang'ang'ania mwana wane, kang'ang'ania kwenye koo. Sungura akamnying'inya, akamnying'inya Simba huyu. Kaaga dunia. Na alivyokuwa mroho Sungura akamtafuta peke yake Simba.
Sungura kama Simba.
Akusogea. Ala. Sungura ameshiba mwanangu kitambi hiki. Walaza. Utacheka sana mwaka huu. Utacheka mpaka upumue. Habari ndio hiyo. Chezea wewe. Kipindi hicho hujazaliwa. Wala mama yako mzazi hajazaliwa. Aya. Sasa uamini uamini.
Simba sijazaliwa.
Ndio maana yake. Tena sio wewe, sasa mama yako nami alikuwa hajazaliwa kipindi hicho, magorofa anahama kutoka Chalinze yanaingia Posta.
Sawa.
Bahari inatoka Mbagala kwa Mama Kibonge inaingia na Posta. Haya mwanangu, umefurahi kweli, umecheka kweli mwanangu. Tena sana. Eh? Haya, niambie mama.
Unajua Mungu sana.
It is the true, I'm telling you, I'm very serious. Nimekuogopea. It is the true, I'm telling you, I'm very serious. True story. Tena story konko.
Kweli unanifurahisha sana. Yaani unajua ukitoka vile umeenda kuangalia wakulima shambani kule, au umetoka umeenda zako magengeni, umetoka sio na marafiki zako umeenda kunywa kahawa, kiukweli inakuwa muhimu sana. Yaani napenda hivyo unapenda sana kuchekesha.
Au sio? Na mimi sipendi kuona kwamba mwanangu wewe unakuwa na stress muda wote. Hiyo sipendi. Hivi tumeshakula. Chakula cha mchana tujala kumbe. Tunapiga story tu. Sasa tena leo tumechinja kikuku ile mwanangu, kikuku kimekolea ndimu. Kikuku kimekolea nazi. Kikuku kimekolea limao. Kikuku kimekolea pilipili mbuzi. Nilikuwa nakuangalia mbona pika pika. Kikuku nakwambia kinachakatea.
Wakati napika mtu unaangalia.
Na pilipili mbuzi. Na nazi imekomaa ile mwanangu nasema wewe. Mwana kuna nazi wewe. Shingo pembeni kwa raha zangu. Mimi nakuchora tu kwa raha zangu. Vitu vinanukia mpaka mtaa wa pili. Ila mtoto unapika. Wewe acha. Yaani mwisho. Hey. Alete mama. Mwango.
Ndio.
Na utaniota usiku. Hiyo nimekupa ukweli. Unacheza na mimi. Iko wapi sasa? No stress. Wewe. Lekanaga na nini?
Tuona kwaka mwana kwetu na nzala ya luma. Nibwele ukae neleke kitonge mwana. Ukae kumwangu mienu nichinje kinguku. Nikigera ndimu miyangu nyumbi landuka. Ngoku kamulile mwana kwetu mbo mulile bai.
Ila kwa kweli.
Kitonge kipa miyangu kitonge kipa. Nilole imboga miyangu imboga kadafuna. Kadafuna nyama dose kadafuna miyangu nembi mindo kanilekera migongo lipala na ufiomo kamba mbugako mbabini kupetelelekana nangwe lelo kanibilani kesho ko kwibira gweye mbabi mwe.
Ila kwa kweli. Ongeza na wewe kidogo. Haya. Vipi? Mbona niangalia kwa raha zako?
Unajua unanipa raha sana.
Eh? Haya.
Pia nafurahi sana nikiwa na wewe. Ila ni mtu muhimu sana kati ya watu muhimu.
Muhimu kivipi?
Jua muhimu hasa upande wangu. Muhimu sana upande wangu.
Mia huyo. Muhimu sana kwako wewe. Basi pia na mimi muhimu sana kwako. Au acha porojo zako na umeshaanza. Sasa hebu nikutwishe sasa. Nikutwishe tuondoke. Haya, na wewe. Mpe bye. Wewe kazi mwanangu kusaidiana. Sio unakaa kaa nyumbani kama zindiko. Na mimi nipishe kichwani, nibebe nibebe tu. Ah. Kweli mwanamume mara nyingi anabeba mkono.
I say. Nini kilichoendelea kati yako na Anko Kingwendu?
Hamna kilichoendelea zaidi ya kumpenda na Anko Kingwendu akawa wangu.
Du.
Najua kila binadamu mwenye akili timamu lazima awaze. Maana kuna waandishi wa habari wa kujitegemea, sio wakanifumania wakapeleka habari za uongo. Mjiangalie.
Walivyondekeza na kunijali mpaka nilikuwa nahisi kiumri tunafanana. Nimeishi na Anko Kingwendu kwa muda sana bila kujua ni mwanamuziki maarufu sana hapa kijijini. Siku moja aliniambia kuwa yeye ni mwanamuziki, na siku hiyo usiku alikuwa na show katika ukumbi uitwao Kibinda Mkoi, na angependa mimi niwepo. Nilifurahi sana.
Vipi Sundi? Mbona unalia? Ni nini kilitokea?
Baada ya Anko Kingwendu kushuka kutoka jukwani, tulikaa meza moja, tulikula na kunywa huku tukiwa wote tuna furaha. Kama dakika tatu alikuja kaka mgeni hapa kijijini. Alifika na kumnong'oneza kitu Kingwendu sikioni. Kingwendu alisimama na kuniaga kuwa anatoka nje kwenda kuongea na wadau wake. Nilimwambia kuwa makini. Alisogea na kunikisi chavuni kwa kuniondoa wasiwasi na kuniambia narudi sasa hivi. Alitoka nje huku akiniacha mimi mwenye furaha na bashasha tele. Punde si punde kaka, mziki ulizimwa. Akasikika MC akitangaza kwa Kingwendu kachomwa kisu cha kifua na amefariki hapo hapo. Kaka, nilidondoka chini na kuzimia siku mbili. Nakuja kuzinduka, naambiwa Anko Kingwendu kashazikwa.
Nilishindwa kukaa pale kwake kwa sababu kila nikikaa nilikuwa nahisi kama Anko Kingwendu yupo. Nilitoka pale na kuja kuishi hapa kwangu, maisha ya upweke.
Pole sana mdogo wangu kwa hayo yote magumu yaliyokukuta. Mwenyezi Mungu atazidi kukupa faraja. Njoo mdogo wangu. Mama pamoja na shangazi, nadhani leo mmefurahi sana kwa ujio wa mwanenyu Sundi huyu hapa. Nadhani mimi nisiongee sana, lakini labda nikupe nafasi mama, kama una lolote la kuongea juu ya mwanao.
Nimefurahi sana. Yaani nimefurahi kupita, yaani sijui niseme nini. Nimefurahi kwa sababu ya mwanangu kurudi leo nyumbani. Ila Sundi mwanangu, naomba unisamehe kwa yote. Mimi ni binadamu, nimeteleza mama yako. Nakwambia hivi, naomba unielewe. Mimi ni mama yako, nitabaki kuwa mama yako tu. Nimekosea mama yako, nimefanya nini mama yako, lakini mimi ndio mama yako. Nimekuzaa, nimekubebea mimba miezi 9 nikakuzaa. Kwa hiyo
Naweza kusema nakupenda pia mama. Huo ni ukweli usiofichika kwamba wewe ni mama, anko mzazi na utabaki kuwa baba. Na mtoto kosea, ila mzazi akosei kwa mtoto. Kwa hiyo mpaka mama umesema umekosea, basi kweli ulikosea. Sina budi kusema mama, nimekusamehe leo duniani mpaka kesho ahera. Pia nimwasamehe wale wa karibu wangu wote walikuwa wamenikosea. Nakupenda sana mama.
nimefurahi sana mwanangu. Nakupenda sana mwanangu.
Yaani mimi nina furaha, nina furaha, nina furaha kupita maelezo kwa ujio wa mwanangu Sundi na mwanangu Leo, kwa sababu mimi ndiyo shangazi wa pekee niliyozaliwa na marehemu baba yenu. Wifi, nisikilize. Kwa mila na desturi yetu, ulichokifanya kutembea na bwana mmoja wewe na mwanangu Sundi, itabidi tufanye tambiko, tambiko kubwa. Sasa mimi nitaenda kuongea na wazee wa kijiji, wazee wa ukoo, vinginevyo kuna madhara makubwa yatatokea wifi yangu.
Shangazi, mimi nakuunga mkono kwa asilimia zote kwa hilo ulilolizungumza, kwa sababu hapa miiko ishavunjwa na endapo hatutofanya tambiko basi madhara makubwa yatatokea. Kwa hiyo mimi labda tu niseme kwa hili shangazi, ninakuunga mkono na wala sina pingamizi lolote, lakini tu tambiko lingefanyika haraka iwezekanavyo. Bila kufanyika tambiko, nadhani familia yetu sisi sote itakuwa katika matatizo. Lakini kwa furaha jamani nilionayo mimi leo, mwanenyu, shangazi, mama, utanisamehe. Yule jogoo wako mkubwa yule wa mbegu, mimi leo nilikuwa naomba achinjwe ili hapa leo tuangushe pilau.
Jongo langu mwenyeji kubwa lile mwenyewe nalipenda lile, sitaki lichinjwe lile.
Mimi nimemsupport kaka kwa sababu nahisi mama umemisi pilau langu nipike.
Ndio bwana, jamani, shangazi unasemaje?
Na lichinjwe.
Basi jamani, naenda.
Alikuwa pa huko? Alienda huko huko alienda. Mkimbizie bandani.
Yule pale, yule.
Tena umesupport, ulisema hutaki achinjwe.
Nitafanya nini na mwanangu, nina furaha kubwa mimi. Achinjwe. Kurudi kwa mwanangu leo kumenifurahisha.
Jamani mama, mimi nafikiri hapa panatosha. Lakini tu mimi naondoka. Kikubwa naondoka nikiwa na amani na furaha kuwa familia yangu nimeiacha katika hali ya amani. Alafu pia kitu kikubwa sana natakiwa tuzidi kumuomba Mwenyezi Mungu aweze kutuondolea hata haya matatizo madogo madogo yanayotukuta. Mimi naelekea mjini ambako pia naenda kupambana na maisha. Kwa hiyo kikubwa kumuomba Mwenyezi Mungu azidi kuijalia Nadhani ninapo huko nakokwenda nitakuwa na amani kwa sababu huko nyumbani pia mambo yamekwenda vizuri, na hili lilikuwa linanikosesha sana amani nikiwa hapa kijijini. Ndugu wangu Sundi, mimi naondoka kakaako, ila tu nafurahi kwamba nimekurudisha tena, umeungana na familia yetu. Sawa?
Haya baba, asante sana.
Haya.
Uende salama, Mwenyezi Mungu akujalie. Tuonane tena mwanangu.
Inshallah. Shangazi.
Mimi nashukuru mwanangu, nimefurahi na kuombea dua mwanangu, uende salama. Ipo siku inshallah tutaonana mwanangu.
Amina. Mdogo wangu Sundi, mimi sina la ziada, naona nikuage. Sawa. Baki salama, sawa eh? Asante. Basi sawa jamani.
Haya mwanangu,
Uende salama eh. Bye baba.
Blo. Oya bro. Mama, kuna vitu niliongea na kaka, tukapanga kwamba yeye leo anapoenda mjini kwanza maisha yake, na mimi inabidi nirudi kwangu, ila samanini hatukuambia. Kwa hiyo nachoomba sasa, kuwaomba sasa hivi kwamba naomba na mimi hapa hapa mwe kama mmenisindikiza nielekee nyumbani, kwa sababu tulipotoka mazingira nyumbani kwangu pale hatukuacha sawa. Alafu vile vile majirani sikuwaaga, tulitoka tu kwamba tunakuja mara moja na kurudi. Na siku nne nipo huku, pale nje kuna vimboga vyangu nimepanda, jua kama unavyoliona, kwa hiyo nahofia pia vitakauka. Kwa hiyo nilikuwa naomba na mimi niende nyumbani nikamwagilizie mboga zangu, ila lazima nije kuwafuata mkajue kwao.
Sawa. Nitafurahi sana.
Sasa nilikuwa naomba Jumapili kwa sababu kuna lile tambiko la kuhusu wewe na wifi, na tambiko hilo litafanyika kule kwa babu yako. Kwa hiyo usikose kuja mwanangu, usikose kuja mwanangu.
Sawa.
Haya mwanangu.
Haya. Mama, Jumapili basi tutaonana.
Haya.
Bye.
Bye mwanangu. Wifi, kutenda kosa si kosa, vibaya kurudia kosa.
Be. Hakika. Wajua sasa. Ile siku